Simba. Umekuja kwenye jambo lipi?
Tulia, tulia, sikia. Nachotaka kuambia ndugu watazamaji ni kitu kimoja. Siku zote kitu kisichokuwa cha halali hautaweza kufika mbali. Unasikia? Mpira umechezwa vizuri kwa haki, ila ushindi sio wa halali.
Kwa nini ushindi sio halali?
Sikia, sikia. Nyie mnajua mpira, mnafahamu mpira. Muda ulikuwa umeshaisha, karibia dakika 8. Mpira ilibidi uishe mapema. Sikia, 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 nisikilize basi. Sinahojiwa mimi. Sinahojiwa mimi ndugu mwandishi.
Ngoja tumsikilize, tutabishana kwa hoja. Tutabishana kwa hoja. Tutabishana kwa hoja.
Naongea mimi, naongea mimi, naongea mimi. Naongea mimi. Unasikia?
Tutabishana kwa hoja, tutabishana kwa hoja.
Sikia, sinahojiwa mimi. Sinahojiwa mimi. Acha basi nizungumze.
Hiko ambacho nakiona
Hapa ni ubaya ubwela. Mwandishi sikize. Wenyewe wameanzisha. Ni hivi, watoke mule ndani. Sisi Waarabuni wakatupige.
haya.
Yaani nasema hawatoki. Yaani hapa ndio Tanzania ubaya ubwela. Hii ndio Simba, hawatoki.
Tuna upendo sana, tuna upendo sana, tuna uzalendo. Siku zote Waarabu wanakuja wanatoka kwa amani, lakini leo wamezidi.
Kwani walioanzisha ugomvi ni nani?
Eh?
Walioanzisha ugomvi ni
Wao baada ya mpira kuisha wakamfuata refa, wakamzunguka. Wale mashabiki wakaanza kuwafuata mashabiki na kutupiga. Tumekosa nini sisi? Sote tumekosa nini?
walioanza kuwapiga mashabiki wenzao ni nani?
Wale mashabiki Waarabu.
Sasa tusikilizane. Tusikilizane wanangu. Wanangu we, sisi wa Tanzania si tuna uzalendo? Sasa kwa nini tujavumilia?
Tumevumilia, tumeshindwa. Tumevumilia.
Unajua
Sasa maji yamefika hapa.
uvumilivu unafika mahali una kipimo. Unajua kuna wakati mwingine unavumilia sana, lakini mtu anakuchupa anakuja anakuchocha kwenye machoni.
Unaona?
Kwa sababu mara zote wanakuwa wanakuja mpaka wanafanya wanakuja mtu anakuja mpaka chumbani kwako anaanza kukuchezea, unafikiriaje? Haifai.
Sawa, sawa. Simba Sports Club imepata alama 3 nyingine. Jumla ya alama 6 na goli 2. Asante kwa kunikumbusha. Jumla ya alama 6. Simba inaelekea mechi nyingine kucheza. Bado mechi moja ya hapa, bado mechi moja ya kusafiri. Unadhani timu yenu itaweza kufika hatua ya robo finali?
Ya, na hilo hakika. Tuna uhakika kabisa.
Mwandishi, naenda kuchukua pointi 3 kwanza kwao. Naenda kuchukua pointi 3 kwao. Nakuwa na 9. Naenda Bravo Angola natafuta draw. Pointi ngapi hiyo? 10. Wale Waarabu wanakuja hapa. Nachukua pointi 3. Inakuwa ngapi? Naongoza kundi.
Kaka unasema?
Yaani nakwambia, yaani sio kwamba tunaenda robo finali, mapema tu tunaondoka. Yaani haina kuuliza wala nini.
Mimi na hakika
Yaani nakwambia kabisa. Yaani usiulize kwamba robo finali tunaendaje, tunaenda tu mapema.
pointi 13.